CRDB tuko nayo na tunaenda kushiriki pamoja na mteja wetu ambaye ameshinda siku hii ya leo, pamoja na wateja wengine ambao wameshinda tangu msimu wa kampeni hii ulipoanzishwa, ambao ni wengi kweli kweli na wamejifaidia mambo mazuri sana. Tulikuwa tuna magari sita. Magari sita. Hii haijawahi kutokea kwenye soko letu la Tanzania kwa kweli. Naomba makofi mengi sana kwa CRDB. Na haya magari tulikuwa hatukupi magari kinyonge hivi hivi. Tunakupa gari ambalo lina bima comprehensive, sio ile bima mnakuja mnagongana na mtu pale unaanza kutapatapa uende ukatengeneze wapi. Tunakupa bima kubwa kutoka CRDB Bank. Lakini tunakupa kianzio cha mafuta full tank. Ile mambo ya kuwa una gari alafu siku hiyo hiyo ndio unatoka nalo hapa linafika linazima, sisi hiyo hapana. Nadhani hii ni zawadi bora kabisa kuwa nayo katika msimu huu wa sikukuu na namna pale tunapoenda kumalizia mwisho wetu wa mwaka. Sasa baada ya maelezo hayo mafupi, nipende kuwahamasisha ndugu zangu, system yetu au application yetu ya SimBanking ni application pekee kwenye soko letu la Tanzania na kwa Afrika ambayo inakupa mahitaji yako yote ya kibenki kutokea pale pale ulipo. Ukiwa na hii application au ukiwa unatumia USD 150 nyota 03 reli, hauhitaji hata kutembea na wallet, labda kwa sababu ya kitambulisho tu. Na kama una pochi nzuri ya kushikia simu yako na kitambulisho kinakaa mle mle ndani, unabeba simu yako, unakuwa na kila kitu ndani ya simu yako. Utanunua kila kitu madukani, utalipia nauli, utachukua hela keshi kama ukihitaji, utafanya jambo lolote ambalo linahusika na benki, mpaka kuomba mikopo kama mwenzangu ambapo amezungumza hapa. Kwa hiyo nawaombeni wale wote ambao hamjaanza kutumia au wale ambao mnatumia kwa wasiwasi, muwe na uhakika, mtuamini, na kikubwa zaidi kuna mambo mazuri bado yanakuja.
Lakini wito wangu, tunaelekea kwenye sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya, tutumie basi hii simu ni SimBanking kokote unapokuwa. Kama nilivyosema, ni ya maajabu. Hata ukiwa Ulaya leo, ukiwa na hii app tayari kwenye simu yako, utaitumia ukiwa huko huko na utaweza kufanya unachotaka kukifanya hapa duniani, sio Tanzania, hapa duniani. Kwa hiyo tutumie hii simu yetu, simu ni SimBanking, ili tuweze kukidhi haja zetu kipindi hiki cha sikukuu ambacho kinahitaji mahitaji mengi sana. Unataka ulipe umeme, unataka uweze kuburudika, unataka watoto wavae vizuri, unataka mwende kutembea. Yote haya simu ni SimBanking itayafanya. Kwa hiyo ndio wito wetu, na wale sasa ambao tunasema simu ni SimBanking lakini hii hapo hawana, basi twendeni matawini kwetu kwa haraka sana. Utafunguliwa account muda huo huo na kuweza kupata hii bidhaa ya simu ni SimBanking. Au vijana wetu ambao wanakuja huko huko mliko watakufungulia account, naye ni real time. Ndio miujiza tuliokuwa nayo CRDB. Uhitaji kuforeni uchukue si masaa mangapi siku nafungua account, ni pale pale kwa simu utafunguliwa account na vijana wetu mawakala ambao tunao wengi tu zaidi ya 30,000 watakufungulia, alafu sasa unapata simu ni SimBanking, unaanza kufanya miamala yako bila jasho, kwa furaha, ukiwa kwenye kiti chako unajizungusha.
Ndio mshindi wa leo wa town. Nimefurahi sana, nashukuru uongozi wa CRDB. Tena nashukuru kwanza kwa kunivumilia, alafu niseme samanini sana kwa sababu mchakato ulikuwa ni mkubwa. Sikuonesha ushirikiano, nilikuwa na hofu nikifikiri kwamba wale watoto wa mjini wamenipigia simu. Kwa hiyo hata walipokuwa wananiongoza nilikuwa najibu, na tena nilikuwa namwambia na mtu nilokaa naye karibu, namwambia wameshaanza matapeli hawa. Lakini nimeamini kweli, kumbe jamani tutumieni CRDB, ni benki ya ukweli na uhakika. Na nimshukuru dada Mary kutoka Waterfront, ndiye aliyeweza nilimpigia simu na mimi namfahamu, nikamwambia nimepigiwa simu kwa namba hii. Ni kweli? Akanambia ni kweli, kimbia haraka uende. Namshukuru sana sababu bila yeye labda ningekuwa bado mtata kutoka. Lakini pia hata wale niliokuwa naongea nao kwenye simu, mimi nilikuwa niko juu kweli pale customer care imekolea. Walikuwa wako chini, mimi niko juu.
Lakini wao walikuwa wako chini kuni please, kunibembeleza na kunipa pongezi au kukata tamaa. Nashukuru sana jamani, asanteni. Tutumie SimBanking. Sina hela nyingi kwenye akaunti, hata mkiangalia mtacheka. Lakini ndio hiyo hiyo imenishindisha, nimepata ndinga Toyota Crown.
Eh?
Kwa kweli CRDB Benki mnatuwezesha.
Safi kabisa. Eh.
Sasa nakuwa mama nyumbani, silingiwi na baba.
Aya.
Na mimi na gari yangu sasa. Nawashukuru sana. Yaani sina la kuongea zaidi, asanteni sana.
Asante sana.
Ya kwamba benki ni SimBanking ndio kila kitu hapa mjini, na tumekuwa na kampeni yetu ambayo tumeirani kwa muda mrefu, lakini mimi sio mzungumzaji. Mzungumzaji atakuwa zaidi ni mgeni wetu rasmi, lakini vile vile kaka yangu Badru Idi ambaye ataelezea kwa kina jinsi ambavyo SimBanking imebadilisha maisha ya watu. Kama nilivyokwisha kusema hapo mwanzo, tulikuwa na magari 6 ambayo tayari yote yameshapata washindi, na hili la leo ni gari la 5 tunalolitoa, na tumefurahi sana kwamba aliyeshinda ni mwanamama, na sitasema mimi ni nani, mgeni wetu rasmi atamsema rasmi kwamba ni nani ameshinda, lakini tumefurahi sana kwamba ni mwanamama. Mama ni mtu muhimu kwenye jamii, na nilitaka tu kuongea ya kwamba kampeni yetu imebadilisha maisha ya watu wengi. Magari yametolewa, lakini watu wameendelea kuacha kutumia fedha taslimu na sasa kutumia pesa za kidigitali, kwa maana ya kutumia SimBanking kufanya malipo ya aina zote.